Katika kipindi cha mwaka wa fedha ujao 2022/23, mfuko pia umeweka lengo la kulipa mafao mbalimbali kiasi cha shilingi bilioni 828.91. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 20 ukilinganisha na kadirio la kiasi cha shilingi bilioni 692.46 inayotarajiwa kulipa mpaka kufikia mwisho wa fedha wa mwaka huu.
Katika mfuko ili kukidhi matarajio ya wateja na wadau wetu. La kwanza, uboreshaji wa huduma bora. Kama alivyoainisha na kaimu mkurugenzi mkuu, napenda kuwasisitizia katika swala zima la kutoa huduma bora kwa wanachama wetu ambao ndio msingi wa uwepo wa mfuko wetu. Baadhi ya ofisi za mfuko zinalalamikiwa kuwa na watumishi wasiojali wanachama. Kwa kuwa utoaji wa huduma bora ni mojawapo ya vipaumbele vyetu, naomba tubadili tabia zetu. Nitayafanyia kazi kwa bidii, uweledi na kwa moyo wa uzalendo ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea kama ifuatavyo. Moja, kama alivyoeleza kaimu mkurugenzi mkuu kwamba mwaka wa fedha 2022/23 mfuko umeweka lengo la kusajili wanachama 313,478, ambapo lengo hili litafikiwa kwa wafanyakazi kwa kuzingatia maadili ya mfuko ambayo ni ushirikiano kazini, uwajibikaji, uadilifu, ubunifu na uwazi kwa kutumia mikakati bora ambayo itatuwezesha kupata wanachama wapya kwa urahisi. Kujiwekea malengo, idadi ni jambo moja na kuyafikia ni jambo jingine. Kwa hiyo ni lazima tunapojiwekea malengo tuweke pia na mikakati ya kuweza kufika pale tunapokusudia.